Hali kadhalika nazo taarifa kuwa wapo viongozi katika wizara na taasisi na mikoa wanafikia hatua ya kutumia waandishi wa habari binafsi badala ya wale waliopo katika utumishi wa umma kwenye ofisi zao. Mara kadhaa tumelazimika kuzuia mapenzi tu ya waziri mkuu wa mkoa, matakwa tu ya waziri mkuu wa mkoa kumtumia mtu ambaye hayuko kwenye utaratibu. Tunaamini wanahabari hawa wamesomea, wana maadili ya kufanya kazi, tena wamefanyiwa vetting. Unapoleta mtu mwingine ambaye serikali haijampitia huko kote huko, maana yake unataka aandike yale tu unayopenda wewe kuliko yale ambayo yako kwenye ground ambayo wananchi wanayataka. Kwa hiyo jambo hili wizara lazima ikae na wizara ya mawaziri wote, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ili waambiwe kwamba waandishi tunaowatumia ni wale tu walioajiriwa na serikali, kwa maana wamepitia kwenye process hii. Lakini tunatambua tunashirikiana na sekta binafsi, sekta ambazo zimeajiri watu ambao wanawaamini. Imani hiyo ni pamoja na taaluma walionayo. Kwa hiyo hao wote nao pia tunawapa fursa, na ndio kwa sababu tumeruhusu pia hata hapa sasa kuwa na kamera za kutoka taasisi binafsi. Tunaamini kwamba jukumu lao, ili mradi wamesomea, ni lile lile la kutoa taarifa kwa umma kwa ajili ya kutoa taarifa. Tabia hii ni hatari kwa usalama wa taarifa za serikali. Lakini pia nitumie nafasi hii kukemea viongozi na watendaji wenye tabia za namna hii kuacha mara moja. Tulikemea kwa wanahabari, sasa tunakemea kwenu kuacha mara moja tabia hiyo. Wizara ya Habari, nileteni majina ya kiongozi au watendaji wa ngazi yoyote ile bila sababu zozote, haitoi kipaumbele kwa wanahabari. Hapo sasa ndio tutakuwa tunajuana juana hapo. Ili kama ni panga basi linakata pande, kama ni panga linakata pande zote. Huku tumesema mwanahabari ambaye hawajibiki mshughulike naye. Sasa Mheshimiwa Waziri, kama kuna wizara, waziri, kuna nani huku ambao hawajibiki, wewe leta tushughulike vile vile. Kwa hiyo tunashughulika pande zote mbili. Haya yote ni maelekezo ambayo yanakwenda kunyoosha utendaji, yanatoa maelekezo sote kuwajibika ili kuletoa taarifa kwa wananchi juu ya shughuli mbalimbali za serikali.